Cheza dhidi ya PSG wako na ile advantage, maanake waliweza kupata ushindi wa 2-3 kule Parc des Princes kule PSG. Nao Atletico de Madrid pia wana ile mkono wa kulia, maanake walipata ushindi wakiwa nyumbani dhidi ya Borussia Dortmund, na watakuwa na safiri kule Ujerumani angalau kuona kama wataweza kupenya katika nusu fainali. Na tunaanza moja kwa moja na michezo ya kuboresha ushirikiano, na ni kwamba Stephen Wafula na Christine Rajogi wameanzisha timu ya soka kwa jina la Seal FC katika kaunti ya Kakamega katika harakati ya mojawapo kuhakikisha kwamba ushirikiano baina ya wananchi na polisi imeweza kufanikiwa. Timu hiyo ambayo inajumuisha maafisa wa polisi na kadhalika wananchi inapanga kupanda katika division ya pili msimu unaokuja.
Ushirikiano ukiwa kawaida, wanasema communication is very important. Ushirikiano ukiwa kati yetu na wananchi, kufanya kazi kwetu itakuwa ni rahisi sana. Mbona sisi tutaweza kupata nafasi ya kupata information kuhusu wananchi mapema, kuhusu labda ile tunaweza sema criminality na hizo criminal elements and so on. Wananchi watakuwa na nafasi na watakuwa na uhuru wa kushare na sisi information, na kwetu kazi kufanya itakuwa rahisi sana. Unajua uhalifu wingi unafanyika na vijana. Vijana wakati tunawaweka busy ama tunawa engage in sports activities, especially kama yetu ya football, vijana watakuwa engaged most of the time. Sasa itatoa nafasi ya vijana kushirikiana katika mipira na kufanya, yani kutoa hiyo dhana ama kukosa kuwa na kitu cha kufanya, kufikiria maneno ya uhalifu.
Ikifika season ijayo tutaingia division 2 na tuendelee hivyo. Madhumuni makuu kabisa ya timu hii ni ya kunurture talents na pia kufight drugs and substance abuse kwa vijana. Wapo vijana wengi ambao ni raia tumewa include, ambao ni raia wema tumewa include kwa timu yetu, na pia tunaingia kwa vijiji huko tukicheza ma friendlies na tukieneza hiyo campaign ya drugs, vijana wasijihusishe.